Ni masikitiko makubwa, masikitiko makubwa, kwa sababu kwanza hata mimi ni Mkristo, si kama yeye anayedai ni Muislamu. Hakuna tafsiri ya Ibn Kathiri ya Kiingereza. Tafsiri zote za Ibn Kathiri ni za Kiarabu. Sasa yeye amechukua simu akatuambia anasoma tafsiri ya Ibn Kathiri, wakati Ibn Kathiri tafsiri yake hadi kope iko kwa meza.
Na hakutuambia ni juzu ya ngapi.
Hakutuambia ni juzu ya ngapi. Yaani mnafanya vitu vyapata potea, vyapata potea. Hapo tuko na juzu zote nne ziko kwa meza, lakini ni msiba kwa sababu mwalimu wenu hata Kiarabu hajui. Sasa atasomaje Qur'ani ya Kiarabu? Atasomaje? Alafu anasema Tedasha amesema Aradi alimuua Yesu. Sio mimi nimesema, nimesoma vitabu vyenu. Msomaji, chukua Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathiri 3:55.
Mwalimu, niko nayo 3:55.
Na hapa kuna mashehe. Kama hiyo Qur'ani haisemi hivyo, mwende msome, alafu kama haisemi hivyo, mtupige mawe hapa isio.
Tunasoma katika juzu ya kwanza.
Soma juzu ya kwanza Qur'ani 3:55.
Inasema inni mutawafika, mimi nitakutimizia muda, ayi nini, mumituka, nitakuua.
Ini mutawafika. Twende. Ai, ndio. Ehe. Maliza.
Waqala Ibnu Ishaka, na anasema mtoto wa Ishaka, ani Idris, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathati ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Safi. Ndio. Maliza. Twende. Maliza. Mungu alifanyaje?
Alimuua Yesu siku tatu.
Ni mimi nimesema ama nimesoma?
Unasoma tafsiri ya Ibn Kathir almaarufu Ibn al-Fidai,
Alafu anavunja hiyo hoja na kusema hata Wakristo wanasemaga aliuawa. Kwani si Ara alimuua? Kwa hivyo tukisema aliuawa tumekosea wapi wakati Ara aliua yeye? Sasa hiyo ndio hoja, hata unavunja hoja yangu na hiyo na mdomo tu. Alafu unakuja unaleta hoja ati ya kwamba nimekubali Yesu ni Muislamu ati kwa sababu alizikwa na sada. Kwani sada ndio inasema mtu ni Muislamu? Sada. Hebu nisaidie Qur'ani 4:19. Alafu anasema ati leo ukinijibu swali nitavaa suti nitoe kanzu. Kwani nani amekwambia ukikuja kanisani na kanzu haukubaliki wewe ni Mkristo? Hii ni nguo tu, hii ni kamisi.
inasema
Kwani Kiarabu haitwi kamisi?
inaitwa Al-Qamis,
Hii ina mtu amevaa dera. Tofauti iko wapi?
hakuna.
Soma andiko.
Inasema lakini inasema jina wala kanzu sio Uislamu.
Twende. Jina wala kanzu. Usikuje kuleta ate mavazi ati ndio mtu amekuwa Muislamu. Hiyo ni hoja ya huko huko kwa chekechea huko. Mada hapa nimekuachia hoja. Ulete andiko moja hata kwa hadithi dhaifu. Yesu hakufa, imekushinda. Umekuja kuchukua Qurani 3:55 ukaweka tafsiri za kwako ati kulala. Mimi sijakataa kufisha inaweza kuwa na tafsiri nyingi, lakini tafsiri ambayo inatumika kwenye Qurani 3:55 haina tafsiri nyingine, ni kufa peke yake. Hebu nisaidie Qurani ya Ibn Abbas hapa.
Ya Abdullah ibn Abbas
Tafsiri 3:55.
3:55.
Anasema mimi nakupa wanachuoni ambao ni wanachuoni wakubwa, si kama wewe. Wewe hujaandika hata kitabu. Wewe ile kitabu umeweka kwa mkoba ni Pastor Mkorofi.
Mutawafika, nitakufisha.
Mutawafika. Twende.
Abdullah ibn Abbas ambaye ni ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mutawafika kuwa mumituka,
Ndio. Maliza. Ndio. Ndio. Mutawafika ni nini? Hapo kuna pointi tafsiri hii.
yani nitakufisha.
Ndio.
Neno hili tawafa, neno hili tawafa halina maana nyingine
Neno hili tawafa. Ndio. Halina maana nyingine.
isipokuwa maana ya kuchukua roho, yani kufa.
Yani dini. Kumbe tawafa yenye imetumika katika Qur'ani 3:55 haina tafsiri nyingine isipokuwa kuchukua nini?
Roho, kufa.
Kufanyaje? Kwa hivyo hiyo ndio imetumika kwa Yesu. Tawafa yenye imetumika kwa Yesu ni kufa, si kulala. Na huyo ni mwanachuoni mkubwa anaitwa Ibn Abbas ambaye alikuwa ni ndugu yake Mtume Muhammad. Sasa anakuaje huyo anakuja kubisha yeye? Kwenye wewe unataka kuja kudhalilisha watu kama hawa, watu wakubwa namna hii? Unakuja Kuwadhalilisha kwenye kiwanja kama hiki kwa tafsiri zako. Ona huyu mtu, alafu anakuja anachukua Mathayo, anasema walikuwa wanawake wangapi? Walikuwa wanawake wangapi? Kuwa wanawake wangapi wangapi ni kusema hakufa. Si afadhali ukitoa andiko hakufa? Sasa katika hiyo Mathayo ambayo umeisoma wanawake wangapi, hapo hapo inasema alikufa. Sasa mbona hebu nisaidie 18:22 Qur'an.
18
Mjadala walikuwa wangapi? Weka kesho. Leo tuko na mada Yesu alikufa ama hakufa. Sio walikuwa wangapi? Ona huyu mtu ameishiwa.
18:22 Inasema hivi,
Qur'ani. Alafu cha kuchekesha anasema ya kwamba katika Qur'ani 19:33 Yesu anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, amani iko juu yangu siku niliyokufa. Kwa hivyo anasema Yesu hata kama alikufa sio kifo cha msalaba, anakufa kifo cha amani. Hiyo hiyo Qur'ani 19 kuanzia 12 hadi 15 inasema Yohana Mbatizaji anasema amani ilikuwa juu yangu siku niliyozaliwa na siku niliyokufa. Sasa kama kusema amani iko juu yangu ni kukufa kifo cha amani, Yohana Mbatizaji alikufa kifo cha amani ama hakukatwa kichwa? Huyu Muislamu wa pande gani huyu?
Inasema hivi.
Mrudisheni.